Leo nimevamiwa na Wamanyema katika maktaba, bahati kubwa. Naanza pale, huyo ni Baraka
Sadik.
Sadiki Hamisi Kheri, huyo bwana babu yake mzee Hamisi Kheri, stori yake ni kubwa katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Huyu Sadiki bwana, sahibu yangu wa miaka na miaka, tumekutana si siku nyingi, nikamwambia Sadiki, mimi naandika habari za mzee Hamisi Kheri, natafuta photographs, kama nitakuletea nyumbani. Leo nimeletewa mzigo wa picha huu hapa bwana. Kheri kubwa umekuwa
Aiwa.
mzee Hamisi Kheri. Unajua Tanga Wadigo hupenda kuwatania sana Wasambaa. Msambaa akibishana na Mdigo, ikiwa Mdigo hataki kusikia, basi namwambia nini bwana, mimi nimefanya kazi kwa Hamisi Kheri bwana. Kuonyesha kama yeye ni mtu wa mjini. Hamisi Kheri bwana, hawa ndo waliokoa TANU katika sekeseke la kura tatu. Mwalimu kapata upinzani mkubwa na akajua ikichama 58 hiyo waingie kwenye uchaguzi wa kura tatu au wasiingie. Kila mtu anamwambia kuingia kwenye kura tatu ni sawasawa sisi kujipaka kinyesi, hatuwezi kuingia kwenye kura tatu. Sasa vipi kama kuingia kwenye kura tatu, vipi tutatoa serikali sisi 58 na uhuru wanauona pale? Mwalimu akamchukua Amos Kisenge akamwacha Zuberi Mtemvu. Sababu Zuberi Mtemvu alikuwa katika wale wapinzani wakubwa yeye na Sheikh Osman Takadini. Wakaenda Tanga bwana, viongozi wa Tanga kubwa Hamisi Kheri na Rashidi Sembe. Sasa mimi haya nakueleza, amenihadithia mwenyewe mzee Abdalla Rashidi Sembe nyumbani kwake barabara 14. Anasema kwanza tulipitisha mkutano, mwalimu alipotuambia kuwa mimi nimekuja hapa na kuombeni watu wa Tanga. Sasa wako wawili tu na Tanga imekuja full kamati ya TANU, na kuombeni watu wa Tanga mniunge mkono TANU ingie kwenye kura tatu. Asema tulipigwa na butwa kwa sababu mtu yeyote alikuwa anazungumza habari ya kura tatu. Naona Baraka kisha anashangaa. Ndio leo anasikia story ya babu yake. Mtu yeyote anayesema kwenye kura tatu alikuwa ni msaliti. Huyu msaliti huyu. Mwalimu anasemaje? Wakazungumza sana siku hiyo. Kaambia bwana, kama tukuingia kwenye kura tatu tutachelewesha uhuru. Sisi tunashinda. Sasa wazungu tutawapata wapi na Wahindi? Kaambia wazungu na Wahindi tunao bwana, wanatunga mkono sisi. Tutawapata. Tanga wakapatikana, kusini kule Mtwara wakapatikana, Arusha kina Sofia Mustafa, kote kote Tabora kina Mtula wakapatikana, kina Derek Bryson, Amir Jamal wakapatikana. Sasa wamemaliza yale mazungumzo, wakamuuliza, lakini mheshimiwa, kwa nini umekuja kwetu sisi? Akaambia, mimi nimekuja kwenu watu wa Tanga, fasaha ya kuzungumza, nyinyi fasaha ya kuzungumza, na hii imekuwa siri. Hata mimi nilipokuwa niandika kwenye kitabu, mwalimu hajapata kusema vipi tumeshinda, vipi sisi tulishinda kura tatu, piga kura, tukashinda sisi ambao tulikuwa tunataka, wenzetu hawataki kura tatu. Mimi kwenye kitabu hii nikaita The Tanga Strategy, mkakati wa Tanga uliowekwa huo. Akaambia nyinyi fasaha, kwa sababu nyinyi mnaweza mkazungumza. Sadakta watu wa Tanga, mtu wa Tanga ukimsikiliza anazungumza huwezi kusema mimi sijaelewa. Wakapanga mpango. Mpango gani wapanga? Asema ikija ajenda ile ya kura tatu, mimi naacha kiti nakupa wewe Mwalimu Kihere. Mwalimu Kihere yupo hapo, nakupa wewe Mwalimu Kihere. Sasa Mwalimu Kihere ukishagonga kong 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 kong, mtu wa kwanza wewe mchague Rashid Sembe, aanze kuzungumza Rashid Sembe.
Yeah.
Rashid Sembe kwanza shekhe, na mashekhe unajua wana fasaha ya kuzungumza, hali mtu amesoma vizuri. Halafu tutatazama mambo yanakwenda vipi. Basi wameingia Parish Hall bwana. Tena hii imefanyika kwenye ukumbi wa kanisa Katoliki Tabora.
Ile hall mpaka leo ipo pale. Basi mkutano mzima ulikuwa na agenda 60, ulikaa kama siku 3-4 ule. Agenda zote napitisha, watu wanataka ile ile walete Tabora ile. Na cha kusikitisha bwana, Peter Mhando kutoka Tanga bwana ndio aliyesema baada ya kutokea matatizo mengi Tabora, alipelekwa kule Tabora yeye kwenda kusuluhisha. Akasema alipokuja katika ripoti yake kwa President Nyerere, President Tano Nyerere, akamwambia Mheshimiwa, mkutano wa mwaka 58 wa mwaka wa tano tukafanyieni Tabora, tutie nguvu pale, migogoro imekuwa mingi. Wamanyema wanajua, Wamanyema wakikaa kwenye chama lazima wagombane na wengine. Hii ndio sifa yao, lazima wakuruzane. Basi wamekwenda Tabora, ilipokuja ile kura ya tatu bwana, mwalimu akasema jamani, mimi naomba hiki kiti nimwachie Mwalimu Kihere kwa sababu na mimi nataka kuchangia. Kihere kuchukua kiti kon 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 kon. Haya, mtu wa kwanza kumnyanyua akamnyanyua Sembe, ushapanga.
Kwa msemaji.
Sembe aliposimama kusema mimi naunga mkono kura kuingia kura tatu, subhanallah, zogo limetoka zogo. Akasimama Boke Munanka, akasimama kwanza, akasema Boke Munanka, akamshambulia. Sasa hapo tena sio hoja, anashambulia mtu, chama kina vibaraka tuseme. Akakaa akasema Jumanne Abdallah. Jumanne Abdallah alikuwa na athari moja ya mguu, unajua watu unakuwa na matatizo, alafu alikuwa Kadiani, dini yake Kadiani, Muislamu Kadiani.
Mtu
Akasema Jumanne Abdallah, no, kila anasimama. Mwalimu Kihere akasema hapana bwana, na John bwana, tunairisha kikao bwana mpaka kesho jamani. Wanaondoka pale, mzee sema na nitasema kajua chama kishakwisha. Nyerere atabaki na watu wake na kina na Sumanta Kadiri, kina Zuberi Mtemvu, watakuwa na Tanuia, watafungua chama kingine, tushaigawana yale tuliokuwa tunayakataa yale, ndio haya ishafika.
ndio haya na uhuru shaukosa.
Sasa Waingereza hapo nafurahi, hapo Waingereza nafurahi.
Sana.
Basi kwa pili bwana, mwalimu eloquent, mwalimu anajua kuzungumza fasaha, mwalimu ndio akatoa kile kisa cha mtu una shamba lako zuri umelihangaikia mpaka mazao yamepevuka, lakini ili uweze kwenda kuchuma ama kuvuna, mbele kuna mtu umejaa tope.
Mm.
Sasa wewe utaogopa zile nguo zako kuchafuka, utakuja kuchafuka bwana. Wewe utapita pale tope litakuvaa, utakwenda kuvuna, ukimalizia unakwenda kukoga, unarudi usafi ule ule.
Mwalimu huyo.
Mwalimu huyo. Basi leo bwana, nimefurahi kuwa kwanza umeniletea Mbaraka, yeye mjukuu wa mzee Hamisi Heri barabara, na wewe mwenyewe leo umekuja.
Mzee Mzee. Mm.
Nasema Manyema alikutana lazima tusifiane.
Aiwa.
Ndo tulivyo. Na nimefurahi picha hizi namuona na kuoneni wote hapa mko mzima mko.
Hapo sipo bwana mimi.
Wewe
Hapo mwisho ni huyu hapa, huyu rafiki yako.
Heri huyu usiniambie bwana.
Nakwambia mimi sijazaliwa hapo.
Maskini. Hujazaliwa?
Mwakani ndio nazaliwa.
Ibrahim yuko wapi? Marehemu Ibrahim yuko wapi?
Wote wadogo wadogo sana. Huyu hapa Ibrahim.
Hivi Ibrahim alikuwa na kakake?
Huyu ni mtoto wa baba mkubwa.
Ala.
Mzee Mahela Heri. Mtoto wake huyu ni Kea Mahela Heri.
Maele. Marehemu Ibrahim mimi alinikaribisha nyumbani kwake. Yale niliyoandika mimi kuhusu mzee Hamisi Heri alinipa marehemu Ibrahim, alinikaribisha mpaka nyumbani kwake tukazungumza.
Eh.
Ala, maskini. Tena sio akaniambia kimi naumwa kidogo. Alhamdulillah bwana.
Nafikiri wakati ule ndio ametoka Uingereza.
Ndio tuko Uingereza kwenye tiba.
Kwenda kwenye ile nini pacemaker.
Maskini.
Sasa hapa kuna ambayo nitakuachia na ambayo nitakuletea. Hii kama utaiprinti hii au hii.
Zote mimi ya zote zipiga picha zote tutoka nazo. Hata moja si utinacha.
Okay.
Zote zipiga. Nimefurahi sana bwana.
Hata mimi